Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Msanii wa muziki Bongo Diamond Platnumz siku ya jana Machi 9, wote tunafahamu alikuwa na show Nairobi nchini Kenya. And of course katika show hiyo iliyojulikana kama Safaricom Private Party, Diamond unaambiwa alienda sana mashabiki wake jukwaani, ila warembo kutokea nchini humo walionekana kumpatia zaidi mwimbaji huyo raha, kitu ambacho kilileta ladha, yani burudani kubwa ya aina yake kwa waliohudhuria. Na waliohudhuria ni wale ambao walikuwa wamepewa kadi na hii kampuni ya simu ya Safaricom Company Limited. So wale ni waalikwa tu ambao walihudhuria katika ile show. Ni show ambayo imeandaliwa na hiyo kampuni ya simu, so haikuwa show ambayo ilikuwa imewekwa wazi kwamba kiingilio fedha kadhaa. Ilikuwa ni shafu sana na warembo wengi sana waliweza kuhudhuria. And of course performance ya Diamond ilikuwa ni nzuri, warembo wakapanda stage wakaanza kudance na Diamond. Ilikuwa ni bonge moja la vibe. Hata ukiangalia kwenye Instagram yake Diamond ameweka video na picha mbalimbali ya matukio ya hiyo show, utaona sehemu mashabiki jinsi ambavyo alikuwa anahitaji kupiga picha na Diamond, wakawa wanapiga selfie, kila mmoja anataka amshikie Diamond. Na wote tunajua tarehe 15 mwezi huu anafanya launch kubwa ya album yake ya A Boy from Tandale. Ni moja ya matukio ambayo yeye anaendelea kumweka karibu zaidi na kuwa alert watu kutake tension kuweza kuhudhuria. Miongoni mwa watu wale ambao waliambatana nao katika show ni Salam pamoja na Babu Tale, mameneja wake Diamond, lakini pia alikuwepo Romy Jones na madansa wake Diamond. Show imemalizika na mambo yameenda vizuri. Ebana, Diamond Platnumz wote tunafahamu kwamba ni balozi kutokea nchini Tanzania wa kinywaji cha Belei, kinywaji ambacho kinatengenezwa kule nchini Marekani, na kwa Tanzania ndio balozi pekee Diamond, lakini baadhi pia balozi ambao wanawakilisha katika nchi tofauti tofauti. Ukienda nchini Kenya utamkuta mwanadada Huda, mwana mitindo, video queen na mwigizaji kutokea nchini Kenya, miongoni mwa wapinzani wakubwa sana wa aliyekuwa mama watoto wa Diamond, namzungumzia Zari. Ukienda Marekani pia utamkuta mtu mmoja anaitwa Rick Ross ambaye hivi soon ametoka kuugua na sasa hivi hali yake inaendelea vizuri. Sasa hili kampuni linasambaza vinywaji vya Belei nchini Marekani na kote duniani. Belei wameamua kumtengenezea Diamond vazi pekee, vazi zuri. Nadhani pia price ya Diamond inazidi kupanda pia, kwa sababu unajua hata mchezaji akiwa anafanya vizuri kwenye msimu thamani yake huwa inapanda, na hata anapohitajika na vilabu vingine fedha za kumnunua mchezaji huyo huwa zinaongezeka. Sasa ukirudi kwa Diamond, yeye ametengenezewa jacket fulani hivi la kijanja ambalo Sallam SK meneja wake Diamond ameipost kwenye ukurasa wake wa Instagram. Inaonekana ya rangi nyeusi hivi, wakati shingoni na mistari mitatu, mistari miwili ikiwa kwa pembeni ya rangi fulani hivi kama nyekundu fulani hivi, wakati katikati ikiwa ni rangi nyeusi na kwa chini hivyo hivyo, lakini pia ina vishikizo ambavyo ni vya kunatisha, si vile vya kufunga. Lakini kwa pembeni pia kwa chini inaonekana na zipu mbili zimeshuka. Upande mmoja wa mkono inaonekana imeandikwa neno Lux Boys, lakini upande wa pili inaonekana imewekewa ile nembo ya Belei sehemu mbili, na kwa juu kukiwa kuna maandishi. Kwa maana kifuani upande mmoja imewekwa nembo pia ya Belei, lakini upande wa pili pia imewekwa ile nembo ya WCB Wasafi. Na kwenye caption Salamu ameandika thank you at official Belei at officialbelei.ea kwa maana East Africa kwa kudondosha jaketi za WCB, hashtag Gold Squad, hashtag Lux Boys. Naona watu wamesanuka kinoma noma, wanaulizia, utaona tu wameandika kali mzee, tunaipataje? How much? Zinapatikanaje mzee? Wameuliza kihivyo. Belei wameamua kusanuka na mchongo huo, na ni kitu ambacho kinaongezea pia hata idadi ya mafans wapenda muziki wa Diamond, lakini pia crew nzima WCB, kwa sababu WCB inawakilisha wasanii wengi, si Diamond peke yake. So kwa upande wako unazungumziaje huo mchongo wa kinywaji cha Belei kuamua kutengeneza hilo jacket ambalo lina nembo ya WCB? Mimi naitwa HD.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.